Kigari, uwanja ni wenyu sasa hivi.
The what use able to be able to have commercial area, then we have offices. Now, we also understand the issue of environment.
The diocese has done it.
Asante sana. Let us now have Kiriari Choir. Twende pamoja na wao, kofi moja tu. Asante Kiriari Choir. Na kwa hivyo nitaomba sasa wote tuweze kusimama. Parish wanajua kwamba wanatakiwa waende kwa Archdeaconry na
Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi hii ya Kenya, hatuna nchi ingine, na hii nchi ni yetu. Sisi tupendane, tukuwe na amani, tukiendelea kufanya kazi zetu, kwa sababu hiyo ndio mambo ile muhimu. Lakini yote yote naendelea, sisi imani yetu ni ya kwamba Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na gĩa ũthingu, na Ngai ndahotagwo. Nĩtiguo? Yale yote ambayo inaendelea Kenya, msijali, si ndio? Si iko Mungu mbinguni? Sisi ni Wakristo na tunamwamini Mwenyezi Mungu, na Mungu atafanya mapenzi yake. Binadamu wanaweza panga mambo mingi, lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi yetu. Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu, si ndio? Sijui kama tawezekana, tulichaguliwa na hii watu yote, tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli, watu ya Embu? Na ndio mimi namshukuru huyu mjumbe wenu Gitonga Mukunji, alipiga kura, alisikiza watu wa Embu vile wanasema. Hata huyu Double N alikuwa ameandika barua, akakuja Embu, akasikiza watu, akapinduka, akafuata vile wananchi wanafanya nini, kwa sababu sisi zote ni watu ya kuchaguliwa, na ni mzuri usikize ile watu ambayo wamefanya nini. Kwa hivyo watu wa Embu, mlichagua mimi na President William Ruto, mkatupatia kura zenu zote. Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike, kwa sababu raia wanapiga kura miaka 5, na ni mzuri kuheshimu uamuzi wa nini. Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign. Na tukiwa, that is the way a good country runs. So watu wa Kenya wako na imani sana, and they have faith that our courts of law will protect and uphold our constitution, and most importantly, always protect the will of the people, because the people are supreme. Na tukifuata hiyo, we'll have a good country. Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi hii ya Kenya, hatuna nchi ingine, na hii nchi ni yetu.
Sisi tupendane, tukuwe na amani, tukiendelea kufanya kazi zetu, kwa sababu hiyo ndio mambo ile muhimu. Lakini yote yote naendelea, sisi imani yetu ni ya kwamba Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na gĩa ũthingu.
Faith will drive you, drive your dreams, drive your vision, and faith will continue to give you the commitment and devotion you need until you finish the race. In a troubled day, or in the days of trouble, when the waves are hitting against a nation, I urge you to have faith. I urge you to have faith in God. In God, there is victory. Say, in God, there is victory. And also, we must understand, in God, there is that comfort that the one who started a good work will finish. I look at this diocese and the way I have seen it presented, I see the first people that were there. Our mother is there. In 34 years, there is something that is called growth. And when I see all people sitting, coming to celebrate the goodness of the Lord, I have hope for tomorrow in the spreading of the gospel. When I look on my side, on my left side here, I see a generation that we are passing our baton to. And what I would advise you is you remain steadfast in faith. You must run knowing that this God is the only God you need to serve. We have been told apostasy, idol worship must never come near you. Because if you want a generation and you want a Kenya that is better, a Kenya that has love, unity, and that which moves to greater heights, you must remain in God. You must be prayerful, you must be faithful, shun immorality, shun the fornication, shun all drinking and all this alcohol and addiction, and follow our God. And one day, in the days will be there and days will not be there, this God will continue to bless you. And to all of us, continue holding fast to the first love, who is God. God bless you.
Dr. William Samoei Ruto, our Deputy President and his wife.
Hebu restart hii maelio. Mbona inakataa? Mosi anataka.
Prayer for the needy. O God, our Heavenly Father, with
Right Reverend Dr. David Muriithi, all clergy and lay staff, whom you have called to serve you in various capacities. Bless them with your health-giving spirit of grace as they discharge their mandate.
Guest, the Board of Management, the staff, and the students of Kigari, all the Christians present. The time. God is good. Recognition that we are the only ACK sponsored institution of higher learning, and we are very proud of that. For purposes of our own convenience, while we are here, we have restrooms that are suited. All the Christian ladies who are here, we have very good rooms of convenience in the primary school. There is an entrance this direction where otherwise as a college we are happy to host you. We have been prepared from June, and we welcome you again for any other.
The House of Clergy, His Excellency, the Deputy President, Mama Dorcas, members of Parliament who are here, and the entire with us, members of staff, our own students, our Christians, Na wengine nyote ambao mmekuja. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Peterson Kariuki Muthathai, mimi ndiye
Use the same time to give our contributions in the arrangements that we have already made. And therefore, we have the pay bill for the Kathangariri choir na Kanja kama choir ndio tamaliza. Wakuje tu hapa mbele, kuja mbele kabisa. Pillars of Faith, kuja mbele kabisa. Wakati
God has given you. Now I am about to go the way of all the earth. You know with all your heart and soul that not one of one has failed. But just as all the good things the Lord your God has promised you have come to you, so he will bring on you all the evil things he has threatened until
And that you are now doing more than you did at first. Nevertheless, I have this against you. You tolerate that woman Jezebel, who calls herself a prophet. By except to hold on what you have until I come. To the one who is victorious and does my will to the end, I will give authority over the nations, that one will rule them.